Sasa mjomba, kuna umuhimu gani wa kuweka malengo?
Umuhimu wa kuweka malengo upo kwa kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye anaishi bila malengo. Hata huyu brother ninayemjua ana malengo yake. Na katika malengo ya mwanadamu, kila kiumbe hai lazima kiwe na malengo ya kuishi maisha mazuri. Hakuna kiumbe hai ambacho kinataka kuishi maisha magumu, mabovu. Hivyo kila mwanadamu lazima awe na malengo yake.
Kwa mfano kama ingelikuwa labda nikuombe uniwekee malengo mimi kwa niaba yangu wewe ungeniwekea kwa mwaka huu malengo, mimi nitimize malengo ya aina gani?
Mimi ningekuwekea utimize malengo mazuri tu, kama umiliki biashara yako binafsi, uwe na maisha yako mazuri, miliki nyumba kali, gari kali, na familia kwa ujumla.
Kuna umuhimu gani wa kuweka akiba katika maisha yetu ya kila siku?
Kuna umuhimu mkubwa wa kuweka akiba katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu kuna leo na kesho, kuna kupata na kukosa. Leo unaweza ukapata, hujaweka akiba, kesho umekosa, umepata, limetokea la kutokea, akiba hauna. Hivyo unahisi utafanya jambo gani? Hivyo akiba ni jambo muhimu.
Mjomba,
Naam.
sasa wewe mfano unapokuwa unaweka akiba, labda wewe akiba yako yani unaiweka kwenye, unaweka wapi akiba yako? Maana kuna kila mtu ana staili yake ya kuweka akiba.
Akiba yangu mimi huwa najiwekea labda kwa siku niwekee kiasi fulani, labda kwa mfano naweza nikaweka kwa siku labda 2,000. Kwa unapojiwekea 2,000 inakuta kwa mwezi labda na 60,000. Nikija nikipiga tena miezi miwili na laki kama na 20, si ndio? Hivyo lazima niwe najiwekea akiba.
Mjomba, unaamini Tanzania kuna fursa nyingi sana?
Hilo naamini fursa zipo, hasa kwa vijana. Ukijiajiri mwenyewe, hiyo nao ni fursa, tofauti na kukaa kijiweni tunapiga piga stori, muda unaenda, umri unaenda, maisha nayo yanaondoka, unakuta unafikia hatua ushazeeka, hakuna ulichokifanya.
Hivi mjomba, kwa mfano sisi ambao vijana kama sisi ambao tumeamua kujiajiri, kufanya kazi tofauti tofauti, sawa? Hivi tunaweza tukawa mabilionea
Kuwa mabilionea, unaweza ukawa bilionea
kupitia kazi zetu hizi hizi ambazo tunazifanya
kupitia hizi hizi, ukiwa na juhudi na kazi yako, ukiwa na invest, unaweza ukawa bilionea.
kwa muda gani?
Inategemea sasa kipato chako.
Lakini kwa nini vijana wengi hatufikii malengo kwa mtazamo wako?
Vijana hatufikii malengo kutokana labda na maisha yanayotuzunguka. Leo hii wewe umepambana, umepata labda ndo akiba yako unajiwekea 2,000, ukiangalia baada mtu wa starehe, pombe nyingi, ile 2,000 baada ya kuiwekeza unaenda kuikatia nanili kabokiki.
Unakata tamaa, jibu kukata tamaa.
Bwana, kata tamaa brother, naongea.
Kukata tamaa. Kukata tamaa kama vipi yani?
Usikate tamaa, umeweka malengo vizuri, lakini nafikia hatua malengo hayatimizi kutokana na mimi bwana, mpaka kweli mpaka ikifika huko mimi nitaweza kweli hivi. Kuna moja mbili tatu, najua kwenye kundi la vijana mazingira na jinsi tunavyozunguka, unakuta yale malengo yako hayatimizi kwa ajili kupata labda ushauri tena mtu mwingine, si unajua
Kwa kumbe katika swala zima la kuweka malengo pia kuna swala la ushauri ambalo linahitajika katika maisha yetu ya kila siku.
yeah.
Kwa mfano mjomba, wewe ulipokuwa kwenye maisha yako nani alikuwa anakushauri?
Sema
Mshauri wako nani ambaye alikuwa ni mtu wako karibu ambaye anakushauri?
mimi bwana, mshauri wangu mkubwa bwana ni mzee wangu. Mzee wangu nikipata naye ufasa, tunakaa tunazungumza mambo mengi, ananishauri kabisa.
Unawaambiaje vijana ambao hawakupata bahati ya kuishi na wazee wao? Maana wewe mshauri wako ni mzee wako. Sasa kwa mfano kama ndio vijana ambao wao hawana bahati ya kukaa na wazee wao, ni mzee yuko hapa naye akamuomba ushauri, sasa yeye hana.
Mimi nahisi hata kama mzee wako una, ila kuna watu wazima ni wengi tu wenye umri sana na mzee, na ukapata nani manufaa mazuri kwa ushauri.
Hivi vijana sasa hivi kweli tunaaminika sisi? Mpaka twende kwa mzee tukamwambia bwana mzee naomba ushauri.
Inatazamika na kijana mwenyewe unavyojiweka, yaani na mazingira yako, muonekano wako
Haya, tuanzie hapo hapo. Hivi muonekano una faida gani katika maisha ya kijana au ya mtu yeyote?
una faida kubwa tu.
Mfano,
Mfano hata kudhaminiwa. Wewe unafikiri kuna mambo yanaonekana kabisa huyu bwana huyu ni muuni kabisa, kuna mtu anaweza akakudhamini?
kwani muone aonekana?
Anaonekana.
Sasa muonekano pia.
Anaonekana sio muonekano sawa.
Ndio maana nakwambia yani kuna muonekano unaonekana kabisa huyu bwana huyu hafai hata kuaminika huyu. Huyu mtu huyu anafaa kuaminika.
Huyu ambaye hata kupewa dhamana kutokana na muonekano wake.
Ukimwangalia tu mtu unaonekana tu muonekano wake jinsi alivyo, huyu anafaa, huyu hafai. Japo ile tafsiri ya moja kwa moja, lakini kuna nini ukienda kwenye jamii tunaonekana huyu bwana muuni bwana. Kwa sababu gani mtu anaonekana huyu muuni, huyu bwana mstaarabu? Kwa sababu gani?